Amina, vipi? Unaendeleaje? Naendelea vizuri bosi, kumekucha, namshukuru Mungu. Amina, nimefurahishwa na kazi yako uliyoifanya na ndiyo maana nimekuita hapa, na pia asante kwa kunitengea chai mapema kabisa. Amina, nataka utambue kwamba umekuwa mfanyakazi muhimu sana katika hii ofisi, sio tu kwa sababu nakujua kwa muda mrefu, lakini kwa sababu unajituma na kufanya kazi kwa bidii. Ulijaribu kuweka tofauti pembeni na kisha kujituma na kufanya kazi, na hicho ni kitu cha muhimu kuliko kitu kingine chochote. Amina, uliniomba kwamba unataka ulipe kodi ya mwaka mzima, na nilikuahidi kwamba nitakusaidia, lakini nitachukua muda. Sio kwamba sikuwa na pesa, lakini nilikuwa nakutazama. Na mimi nikusihi tu, kama inawezekana, unaweza ukahama hapo ulipo, tafuta sehemu ambayo ni nzuri. Kile chumba ni kibovu bana, achana nacho. Bosi, ni kweli kile chumba ni kibaya, lakini katika kile chumba ni afadhali kuliko ningelala nje. Na pesa pale sio pesa nyingi, ni pesa kidogo tu ambayo nikiwa nayo na uwezo wa kulipa kodi na pia na uwezo wa kula. Iwapo ungenisaidia hiyo kodi ya mwaka mzima, mimi ningedunduliza na kuweza kufanya biashara pia, nikafanya kabiashara kadogo. Bosi, tambua kwamba umekuwa ukinisaidia sana. Haijalishi ni wapi tulitoka mimi na wewe, haijalishi kwamba tulikuwa maadui kiasi gani, lakini mimi najua kwamba wewe ni mtu muhimu katika maisha yangu. Najua kwamba wewe ni mke halali wa Dorian na nakuheshimu na naheshimu hilo, na kuomba tu Dorian aweze kuwa na furaha na mwendelee kupendana. Nakuelewa Amina, hayo yote unayoyasema, lakini ukihitaji msaada wangu katika kitu chochote usiache kuniambia. Unaweza ukaniambia ni biashara ya namna gani unataka kufanya na inahitaji shilingi ngapi na utauza vitu gani, utauzia wapi. Unaweza ukaniandikia hivyo vyote na ukaniletea nikaweza kusoma. Kakawa kama nika proposal fulani hivi unaniandikia ili niweze kuangalia kama naweza kukusaidia. Kuhusiana na kodi, wala usijali, nitakupatia hiyo kodi na nimeshaongea na mhasibu atakupatia. Kwa hiyo utaenda utachukua. Kwa hiyo Amina, wewe ni kama dada kwangu. Unapopitia changamoto yoyote usisite kuniambia. Mimi sio adui yako. Naelewa kwamba unampenda Dorian na ulikuwa unampenda. Kuhusu mimi kumpenda Dorian, wala hata usijali. Nampenda sana na kwa dhati kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani. Bosi, nakushukuru, nakushukuru. Uongezewe miaka mingi hapa duniani. Mabosi kama wewe ni wachache sana ambao wanaweza kuangalia tabu za wafanyakazi wao kama za kwao, lakini wewe umekuwa ukimsimamia kila mmoja. Kila mmoja huwa anasema hatuwezi kupata bosi kama Madam Sara kwa sababu ya upendo, ukarimu wako na kuwajali watu, hata wale ambao hawahitaji wewe kuwajali. Wengine hata wanakusaliti, lakini bado utawaangalia. Bosi, hujui ni kwa kiasi gani utakuwa umenisaidia, kwa sababu hata mimi nitaweza kukaa kwa amani. Kwa kweli, hii kampuni iendelee kuwepo na kuwepo na kuwepo, iendelee kuwasaidia watu kama kina Amina. Ubarikiwe bosi. Yaani umenitoa sehemu ambayo sijui hata nisemeje. Nakaa na Zamira ni mzigo, hana kazi yoyote anayoiweza, ananilema. Ha? Zamira yuko kwako? Maajabu haya. Ndiyo bosi, hana pa kwenda wala hana kazi. Si unajua Zamira ni mjinga mjinga, akikaa tu ni kuongea huku na kule na kule. Sasa ni nani anaweza kukaa naye? Bora mimi hata naweza nikampuuzia ama nikamgombeza wakati mwingine. Martha, najua nimekukosea sana. Tafadhali naomba kuongea na kaka yako, kwa sababu najua kaka yako tu ndo anaweza kunisikiliza katika hili ninalotaka kumwambia. Martha, tafadhali nisaidie. Nahitaji kuongea na Sebastian. Sina mahali popote pa kwenda, na Sebastian ndiyo mume wangu, ndio mtu pekee ambaye nilimjua, ambaye nilikuwa naishi naye.
Najua kuna vitu ambavyo nimevifanya sikuvistahili kuvifanya, lakini tafadhali Martha, naomba nisaidie, nipatie nafasi niweze kuongea na Sebastian. Ni muhimu. Najua hauhitaji hata kunitizama wala hata niingie ndani kwenu, lakini hebu niangalie kama mwanamke mwenzio aliyefanya makosa. Nisaidie niweze kuongea na Sebastian tafadhali. Martha, nakuomba. Nisaidie basi. Baada ya kumtesa kaka yangu, sasa hivi umeona umuhimu wake, umeona uje ujilizelize hapa. Clara, wewe hakuna mtu asiyekujua. Labda huyo Sebastian ndo alikuwa hakujui vizuri. Historia yako sio nzuri, japo haitakiwi kumjaji mtu kutokana na historia yake. Unajiuza, si ndio? Unatafuta mabwana wenye pesa na kuwa filisi, lakini kwa Sebastian hakuwa na pesa za kumfilisi, lakini uliufilisi moyo wake. Hivi nikuulize wewe Clara, kaka yangu alivyoamua kukuchukua na kukuweka ndani, ulimwona kama yeye ni zoba, ni mtu asiyejielewa, ni mtu ambaye amekosa mwelekeo ama dira ya maisha, si ndio? Wakati mwingine ujue mtu anapokuweka ndani amekuthamini. Wewe ulifanya nini? Umemlipa maumivu, na maumivu uliyomlipa ni makubwa sana, hata siwezi kusema. Kwa nini ulimfanyia hivyo? Huoni kwamba alikuwa anateseka tena kwa ajili ya Martha? Ni kweli najuta hayo, najuta kabisa hayo niliyoyafanya. Mimi nilivyokuwa nafanya nilikuwa silioni hilo, lakini kwa sasa nimekaa nikatulia, ndipo nilipoliona. Sebastian ni mtu mwema, mkarimu, mwenye upendo. Nadhani kabisa Sebastian anastahili kuwa mtu wangu wa karibu. Nahitaji kumwomba msamaha na kuzungumza naye. Tafadhali, sikatai hizo shutuma zote unazonibebesha kwa sasa. Wewe ni wifi yangu na Sebastian ni mume wangu, tumeoana kiserikali. Najua kabisa yaliyotokea yamekwisha tokea, siwezi kuyarekebisha, lakini nitarekebisha kuanzia hapa tulipo. Wifi, tafadhali naomba nikazungumze na Sebastian. Nateseka, najua ni kiasi gani ninachomhitaji Sebastian katika maisha yangu. Tafadhali nisaidie, please, nakuomba. Unadhani ni kirahisi rahisi hivyo unaweza ukaja na kuanza kujieleza kwamba nikakuamini? Na uhakika gani kama hujabeba vidawadawa vya kwenda kumpumbaza kaka yangu? Sikiliza nikwambie Clara, tunaweza tukawa hatuna pesa za kihivyo, lakini Sebastian ni kaka yangu na bado namhitaji katika maisha yangu. Haijalishi naye alifanya upumbavu kiasi gani, lakini pia bado anahitajika kusamehewa. Unajua kwa nini nitakuruhusu ukaonane na Sebastian? Kwa sababu tu nataka kama una maovu yako ukapate kuyaconfess, ukapate kuomba msamaha, kwa sababu jambo ulilolifanya ni jambo baya sana. Mmekula starehe, mmekula furaha, wakati wa matatizo unakimbia. Clara, hebu jitahidi kujirekebisha. Hakuna maisha mengine ambayo utapatiwa zaidi ya haya. Unafikiri kwamba kile kibabu kingekuoa wewe? Nakuelewa wifi, ni makosa tu niliyafanya.
Ndugu mgeni rasmi, naona sasa hutaki tena watu wakae kwa amani. Naona umekuja kutibua mambo, umekuja kuleta mambo yako, kwa sababu wote huwezi kufika mahali yetu watu wakakaa kwa amani, wakafurahia, wakasema Otto wamekuja. Lazima kuna kitu utakuja umekibeba, na hiko kitu kitakuwa sio kizuri tu kinachotoka katika midomo yako. Kwa hiyo mgeni rasmi, niko hapa na kusikiliza. Umekuja kutusaidia kitu gani cha mauzi gani sasa hivi? Ila Otto, wewe ni mtu mzima. Nikiangalia nilijua nitapata kijana mwenye akili timamu, kumbe nimekuja kujibebea huko hata sijui nisemeje. Mtu anawaza, wenzake wanawaza mawazo ya kwenda mbele, lakini lenyewe linawaza vitu vya kurudi nyuma. Otto, mgeni rasmi, unaweza kusema, unaweza kunipotezea hata huu muda wangu. Mzee wangu, hebu wacha hivyo vituko ambavyo unavyonifanyia mimi. Hivi unajua Otto, nimekuja kufanya nini hapa? Mzee wangu, nataka kujua jambo moja. Hivi kweli mimi ni mtoto wako? Yawezekana labda mama yangu kuna baba mwingine huko, kwa sababu mzee Grayson, mimi Otto, Maisha ninayoishi ni kama ya changa la mwizi. Yaani ni afadhali kukuche nione huo mwanga, na bado tena napewa na vitisho. Mzee wangu, hebu zungumza na huyu mtoto wako wa kike. Nadhani amekosa adabu juu yangu. Anakuja kunitoa katika ile nyumba. Yeye anahusika vipi na ile nyumba? Eti mzee wangu, ile nyumba si ya kwetu sisi kama familia. Yeye ni mwanafamilia. Ulimtoa wapi kwanza huyu? Mbona na kimbelembele namna hiyo? Yaani kiherehere alichokuwa nacho. Hivi wewe unakuja kunitishia? Grayson inatishiwa nyumbani kwangu. Sikiliza nikwambie Otto, unaweza ukawa ni mtoto wangu, lakini umekosa adabu. Hiyo nyumba ambayo unapiga kelele huku na kule, nimemwambia Sikinde aipangishe, kwa sababu naona unakaa katika hiyo nyumba tu, unakaa bure. Itasaidia wajukuu zangu shuleni. Tukiongezea na kile kidogo, Josephine atasoma kwa raha huko shuleni, chuoni huko alipo. Umelipa kitu chochote wewe kama baba? Unavimba hapa, unakuja kelele wangu nza. Watoto wako wenyewe huwezi kuwasaidia kitu chochote, halafu unakuja kunipigia kelele mimi. Sikiliza nikwambie Otto, wewe sio mtoto mdogo eti useme kwamba unabebwa bebwa. Wewe ni mtu mzima, unatakiwa ujitambue ni wapi uliposimamia. Umesikia? Sasa mzee wangu, hao watoto nitawapa nini wakati unajua sina kazi, sina pesa? Nitapeleka sura yangu, kwani sura inalipa ada? Kama wewe baba yangu unalipa ada, Maana yake ni kwamba umeamua kunisaidia mimi mwanao kwa hao wajukuu zako. Mzee wangu, unajua kabisa hali ngumu ya mfukoni kwangu. Kwanza hao watoto wenyewe walitakiwa wanitunze mimi Otto, ndio wamtunze baba. Jessica yuko pale anafanya kazi, anapokea mshahara kila mwisho wa mwezi. Nimekaa hapo sikukuu nzima, hata hawezi kusema baba, hii pesa sasa utanunua chakula, ule chakula kizuri, ule na unywe na kinywaji. Hawezi kusema hivyo. Mnawajengea watoto taswira mbovu katika akili zao. Mimi Otto nimekaa tu kimya, najaribu kutazama huku na kule. Mzee wangu, leo nimekuja kwa adabu zote. Hivi wewe unajisikiliza kweli vitu unavyozungumza? Huna pesa ni ndio, lakini ulishawahi kutokea hata katika maisha yao. Josephine alifanya graduation, ulikwenda? Ulikwenda? Si ulimwacha ule mjukuu wangu akasimama mwenyewe, wanaitwa baba na mama waweze kuhudhuria. Hakuna baba, hakuna mama, bali kuna babu yake na alikuwepo shangazi yake na marafiki wengine. Wewe kama baba ulikuwepo wapi? Allah, siniletee ujinga hapa bwana.
Mpenzi, kuna kitu sijakwambia. Najua kwamba umechoka na unataka kulala, lakini pia kitu hichi ni muhimu, ni lazima niweze kukwambia.
Unataka kuniacha? Ina maana Lati hujanisamehe? Unataka kuniacha? Usiniache bwana, tayari nilisha kuomba msamaha na nakuhakikishia Lati, mke wangu, sitorudia tena. Tafadhali usiniache.
Hapana bwana, kwa nini nikuache? Sio kwamba nakuacha. Lee, hebu kuwa na amani mume wangu. Baba Ramadhani, unanitisha unavyokuwa na wasiwasi. Ina maana bado hujaniamini tu kwamba nimeshakusamehe? Unajua mimi sikagi na vinyongo. Unanijua kama mke wako kwa kipindi kirefu. Hujaanza kunijua leo. Tafadhali Baba Ramadhani, hebu rudisha imani yako kwangu. Ni kitu kingine, kitu kizuri. We niambie tu, uko tayari niweze kukuhadithia?
Kama sio kuachana, unaweza ukanihadithia kitu chochote mke wangu. Unajua mimi naweza kubeba kitu chochote kile, lakini sio kukatisha haya mahusiano, kwa sababu mke wangu nakupenda sana na siko tayari kabisa kukuona umepotea. Lini nitaenda wapi sasa? Nitakuwa mwanaume wa namna gani? Hapana, hebu niambie, una jambo gani ambalo unataka kuniambia mke wangu? Hebu nipe hilo jambo unalotaka kuniambia, maanake kiwewe kimenipata, kimenikaba hadi hapa shingoni.
Baba Ramadhani nawe? Baba Ramadhani, unakumbuka siku ile nimeenda hospitali, tumeenda pamoja, nikakwambia kwamba naumwa malaria.
Haikuwa malaria. Mimi ni mjamzito.
Unasema? Hey, mke wangu. Unasema? Ni kweli? Ah, mke wangu jamani. Mke wangu. Allah ametutendea. Oh jamani. Hebu angalia mke wangu. Kweli? Ah, jamani. Ah.
Ndiyo.
Mke wangu, nakushukuru kwa kuweza kunipa habari njema. Sijui kama nilikuwa na kufanyia vituko vyote vile wakati mke wangu ulikuwa una hali fulani. Nilishindwa kuelewa. Nilishindwa kurudi hata kwa Mwenyezi Mungu na kuomba ili anionyeshe. Hebu angalia, ningeukosa wakati muhimu kama huu. Mama Ramadhani, asante mke wangu. Asante kwa kubeba ujauzito wangu. Asante. Hujui ni kwa kiasi gani ambavyo umenifurahisha ndani ya moyo wangu. Nitakusapoti, nitakuwa na wewe na kuhakikishia wala hata sitoweza kukuacha hata kipindi kimoja. Nashukuru mke wangu. Asante kwa kunijali. Asante sana.
Baba Ramadhani, unajua kwamba nakupenda. Tena nakupenda kuliko kitu chochote na nakujali pia. Kwa hiyo Baba Ramadhani, huyu mtoto ni baraka. Ni ametupatia nafasi nyingine sisi kama wapenzi kuweza kupendana zaidi. Unajua nilikuwa nimekata tamaa eh? Lakini Mungu amenionyesha tena kwamba mambo yanawezekana. Ramadhani anaweza akapata mdogo wake. Tunachotakiwa ni kuitunza hii mimba, kuitunza vizuri kabisa, nisiweze kupata chochote. Baba Ramadhani, naomba usimwambie mtu yoyote, hata mmoja. Yaani cha msingi ni kuomba na tuendelee kuitunza. Nakupenda mme wangu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Wewe ni mtu muhimu, ni baba wa wanangu. Kwa nini nisikupende?